Kuendelea kufanya hizi drama ambazo anazifanya this time kupitia mitandao, of course inamdisvalue kama msanii wa Bongo Flava, kama mtoto wa kike ambaye ni mdogo.
Kweli kweli.
Unajua Zuchu ni mdogo eh?
Mdogo.
Zuchu ana safari ndefu sana kwenye mziki wake this time.
Yeah, ndefu sana.
Sasa akiingia kwenye hizi bifu za kimahusiano na vitu kama hivyo, inakuwa haijakaa smart. Lakini pia kitu kingine, unajua Zuchu, amna kitu kibaya kama kuingiza mapenzi kwenye kazi.
Smart. Kwenye kazi.
Nilishawahi kuzungumza pia kupitia The Infotainment kwamba kati ya kitu ambacho Zuchu alikosea ni kuingia kwenye mahusiano na bosi wake. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz.
Nasib Simba.
Unajua Diamond ashatengeneza platform yake.
Yeah.
Diamond this time huwezi ukamwambia chochote, yani hamna chochote ambacho kinaweza kikam downfall kutokana na ile hadhi ambayo yuko nayo this time kwenye game.
Huwezi Yeah, kweli kweli kweli.
Lakini Zuchu ni mmoja kati ya mwanadada ambaye angetumia opportunity ya kuwa karibu na Diamond, kutembelea nchi tofauti tofauti kwenye show kubwa ambazo Diamond anaenda.
Kupata connection, yeah.
Tunamuona Diamond anafanya show sehemu tofauti tofauti, anafanya show Marekani, anafanya Spain, labda kama alivyoenda Ghana, show nyingi zile ambazo anazifanya nje pia ya Afrika, nje ya Tanzania.
Tofauti, yeah. Anafanya show Spain, wapi, Marekani, Belgium, wote. Yeah, kweli.
Zuchu angetakiwa atumie hiyo platform kwa ajili ya kujichomeka, ahakikishe kwamba anaendelea kupata collabs.
Yeah, kweli kweli.
Kuna show ambayo Diamond aliperform na Yemi Alade, I think ilikuwa ni ile ya tuzo za Trace, ushansoma eh? Na kama akienda kwenye show kama hizi akiwa na Diamond, pia akikutana na wasanii ambao either labda amefanya nao ngoma, mfano kama Yemi Alade.